Ambapo kundi moja la vijana katika kaunti hiyo limepata umaarufu kwa kugeuza dhana ya ukosefu wa ajira na kuwa mwajiri kwa kuanzisha biashara spesheli ya viatu. Vijana hao wanaoendesha shughuli zao katika soko la Gakoromone kwenye mji mkuu wa kaunti ya Meru wamegawa majukumu ya utengenezaji viatu miongoni mwao kama vile kukata ngozi, kuishona na mwishowe kutengeneza kiatu. Mwanahabari wetu Ben Chumba anatusimulia ubunifu wa wafanyabiashara hao ambao sasa wanasambaza viatu katika kaunti jirani. Tizama.
Soko la bidhaa ya ngozi la Gakoromone maarufu kama Marikiti ni maarufu sio tu kwa kuwa soko kubwa zaidi la ngozi kanda ya Mlima Kenya Mashariki, bali pia kwa biashara ya utengenezaji viatu.
Natengenezanga viatu vya shule na hata viatu vya ofisio. Hii kazi yetu saa ingine inakuanga si mbaya sana juu ni biashara yenye unaweza anzisha na pesa kidogo na inakuwa kwa haraka.
Na ni hapa tunakutana na kundi la vijana ambao ndio chimbuko la biashara hii.
Tunapatanga wateja mara kwa mara, sana sana kama wakati ya kurudi kwa shule tunauzia wanafunzi viatu na wanakuja kwa wingi.
Miongoni mwao ni Elias Kaimenyi ambaye kwa miaka mingi sasa amewekeza muda na juhudi zake kukuza biashara yake. Ni mmoja wa wafanyabiashara waliochangamkia sana kazi ya utengenezaji viatu vya jua kali.
Hii kazi yetu hatufanyi hesabu kwa kile mtu anapata kwa siku. Sana sana unafurahia wakati unaunda. Unajua unaweza unda viatu kama pea 5 leo ukose kuuza, uunde pea 10 kesho, lakini wakati ya kuuza unaweza uza yote kwa pamoja. Kwa hivyo tunafurahia vile unafanya kazi, sio kuuza.
Wanasema kazi ya kuunda viatu ina faida, japo tandavu ya korona kwa sasa imeathiri biashara.
Kila kitu imeenda juu sana, hata ngozi, bei ya ngozi imeenda juu sana, na pia bei ya sol na ngamu, hiyo bei iko juu sana.
Darasa zinarundi kwa hatua, unakuta darasa la 3 4 zinarundi, wengine wanaachwa nyumbani. Lakini hapo mbeleni wakati shule ilikuwa inarundi kwa pamoja, ilikuwa mzuri zaidi.
Huku taifa la Ethiopia likiwa ndilo linasambaza bidhaa za ngozi kwa wingi barani Afrika kwa sasa, wafanyabiashara hawa wadogo wameitaka serikali kufungua tena kiwanda cha kutengeneza ngozi na kuvutia uwekezaji wa mamilioni ya dola kutokana na kusambaza bidhaa hiyo kwa mataifa ya nje.
Factory za kutengeneza ngozi, serikali inawalipisha ushuru, nao wanakuja wanapandisha ngozi. Sasa tunakuta material zetu zinaenda zikipanda kwa siku, zinapanda.
Tungeomba serikali tu tufungulie kampuni ile tulikuwa tunaenda kununua ngozi ya Kenya Leather. Kenya Leather sasa imefunga.
Wakati huo wamewarai vijana wenzao kujiunga nao katika sekta ya jua kali na kuchangia katika ujenzi wa taifa badala ya kujihusisha na mienendo isiyofaa.
Tunafunzanga hata wanafunzi na wanashika kazi na wanakuwa mafundi kamili.
Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.